Chapter 1 Samueli mstari wa 21. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Kumaanisha watu wa kitambo walijifunza kumwekea Mungu nadhiri. Maandiko inasema alikwea kumtolea Mungu sadaka na kutoa nadhiri zake, kile uliahidi Mungu. Bali Ana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapowashishwa maziwa, ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae uko daima. Bwana asifiwe sana. Nitakapomwachisha nimlete mbele za Bwana aabudu Mungu na aishi huko kanisani milele. Amen. Ili aishi mbele za Bwana daima. Bwana asifiwe sana. Akae mbele za Bwana daima. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kwa mstari wa ngapi? Mstari hapo. 23. Elkana mumewe akamwambia, aya, fanya uonavyo vyema, ngoja atakapowachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu, si neno letu. Basi yule mwanamke akamgoja, akanyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye. Sikiza kile kitu anafanya. Na ng'ombe watatu na efa moja na unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli, wakasema, E Bwana wangu, kama uishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa akimwomba Bwana. Naliomba Bwana anipe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai apewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Bwana asifiwe sana. Huyo mama hakutaka kujua. Bwana asifiwe sana. Nakwambia nadhiri ni gharama. Yule mama anapeana mtoto wake wa pekee, asijue kama atawahi zaa mwingine. Si maandiko imesema alikuwa mdogo sana. Anatoa kile kitu cha thamani kimemfanya miaka mingi alie, ndicho anampotolea Mungu. Kitu kile kimemgharimu machozi, kitu kile kimemgharimu gharama ya hali ya juu. Ameamua ninakipeana. Maadamu nilitoa nadhiri kwa Bwana, nikasema mtoto huyu nikipewa nitampeana siku zote za maisha nyumbani mwa Bwana. Ndivyo nitakavyofanya, maana ndivyo nilivyomwahidi Bwana. Yule mama akaleta yule mtoto. Maandiko inasema mtoto alikuwa mdogo sana. Hapo Ana hajui kama atatunga mimba tena, hajui kama atazaa watoto wengine. Alipofanya vile, praise the name of the living God. Na hakuleta mtoto mikono mitupu. Alijua katika nyumba ya Bwana kunaliwa. Alikuwa anakuja kulipa nadhiri yake. Nilimwambia Mungu akinipa mtoto nitamletea huyu mtoto, na nimemletea. Ana hana habari kama atarudi akaishi bila mtoto. Bwana asifiwe sana. Wangapi wateule wanaweza kutoa kile chao, wakatoa kile chao cha thamani katika nyumba ya Bwana? Mara nyingi tunapofanya nadhiri zetu na tukijibiwa, tunaangalia tunaona, hii nitatoa kwa Mungu kweli? Nitapeleka kanisani kweli? Bwana asifiwe sana. Hii ploti nimeuza pesa nyingi hivi, hii shamba nimeuza pesa nyingi hivi,